Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Narok County. Ni kweli ama si kweli? Si nilikuwa hapa mwaka uliopita nikaanzisha ile barabara ya Ngoswani. Hiyo barabara ni 50% karibu inakamilika. Si ni kweli? Nilikuwa hapa tena kupanga maneno ya stima. Nilikuja kuanzisha airport. Leo airport yenu iko 80% complete. Sikizeni bwana. Hii Septemba hii mwezi ujao airport yenu itakuwa imekamilika ya Narok County. Vile vile niliwaambia watu wa Narok County pia kule Kilgoris tutajenga airstrip mwingine. Mimi nawatangazia airstrip ya Kilgoris inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana my friends. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya maendeleo yenu. Nimeenda huko mahali inaitwa Enengetia, ile barabara ya kutoka Enengetia kwenda Olokurto kwenda Olposimoru mpaka iungane na Nakuru. Leo tumeianzisha, tumeweka bilioni 3 pesa ya serikali kutengeneza hiyo barabara. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa Ololunga. Nyinyi mnajua nilisimama hapa nikawaeleza hii barabara ya kutoka Ololunga kwenda Sogo, kwenda Sekemian, Saptet mpaka ifike Mulot. Niliwaambia hiyo barabara nitatengeneza. Leo nikisimama hapa kilomita 35 tayari imewekwa lami. Ile sehemu imebaki kufikia Disemba mwaka huu, mimi nataka nimalize hiyo barabara ndio Narok County ikae chonjo kama kaunti zingine za Kenya bana. Tuendelee ama tuendelee? Lakini leo tena nimefika hapa kwa sababu wakati nilianzisha hii barabara mliniambia hii barabara pia ya kutoka Ololunga hapa kwenda Wasonyiro, alafu baadaye itaenda wapi? Alafu itaenda Naikara, iende Narosura, iende mpaka ishikane na ile Morijo, alafu tusukume mpaka ifike Loita. Sikizeni my friends, ndio leo mimi nimekuja hapa tayari nimepata 1.2 billion ya kuanzisha hiyo barabara kutoka hapa Ololunga mpaka Iwasonyiro. Ile ya kutoka Iwasonyiro tayari tumeanza kutengeneza ile furniture yake, ile maneno ya daraja na zile vitu zingine. Mimi nawahakikishia my friends ya kwamba vile barabara hii inaenda mpaka Mulot, ile barabara tumeanzisha hapa ya kwenda Wasonyiro tutaipeleka ifike Leshuta, tutaipeleka ifike Morijo, alafu baadaye tufikishe Loita. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho pia mimi naenda kuanzisha barabara ya Magondo kwenda mpaka Soit, kwa sababu Narok County tumeweka pesa bilioni 6 ya kujenga kilomita 300 mpya Narok County. Kila kiongozi akuje na kazi yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha. Yule hajafanya chochote, yule wa fitina, yule wa kiburi, yule wa madharau, yule wa chuki, yule wa ukabila, huyo aende nyumbani mbio mbio. Ama mnasemaje jameni? Ama mnasemaje? Lakini mimi naona nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Vile mnakaa, mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya sana. Ai! Yaani wale wapinzani wangu nawaonea huruma. Kwa sababu unajua wakija hapa kwenu, unafikiri wako na maneno? Wale ni watu tu wa slogan na matusi na kutuletea ukabila.
Watakuja hapa waseme one term Kasongo must go. Hao watu ni mafala ama si mafala? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu si wako chini sana? Wale majamaa mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, maono hawana. Ala, kumbe mnajua, mnawajua wale jamaa, ati mpango, ati sera, ati ajenda, ati maono, hata akili. Sasa sio mimi nimesema, raia ndio wamesema. Ama mnasemaje watu wa Narok? Narok hoye! Kwa hivyo Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Tuendelee na maendeleo. SHA iendelee, housing iendelee. Tayari watu 465,000 residents wa Narok County wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nawauliza wale wengine ambao hamjajisajili, fanyeni halahala. Mkijisajili ndio mtatupatia uwezo wa kupanga madawa, wa kupanga madaktari na wa kupanga mavifaa ya kuwatibu, ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa kupitia bima ya serikali ya SHA. Wale watu mimi nataka niwaambie nyinyi, kabla hamjatuambia maneno hiyo mnasema, kwa sababu unajua hawa shida yao ni kwa sababu wametumwa na sponsor, wameambiwa endeni pinga affordable housing, enda pinga mambo ya SHA, enda pinga mambo ya barabara, na huyo sponsor wao hajawaeleza wanapinga kwa sababu gani. Mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, wacheni kujiaibisha. Kama mnataka kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, kuweni na maono, kuweni na ajenda. Hawa wananchi wako na akili, watapima ajenda gani ni ya muhimu kuliko gani, watajua ya kwamba mpango gani ni bora kuliko ingine. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana, kwa sababu wanatuambia ya kwamba watu wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa, hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa mtaingia kwa nyasi, ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Mnachagua mtu na kazi? Wale wa kuchagua watu na kazi, nione watu na kazi, watu na kazi, watu kila mtu.
Your Excellency, in 3, 2, 1, barabara ndio hiyo. Haya, driver twende. Magari na malori ni ishara ya kwamba barabara imezinduliwa na tayari imeanza upande ule mwingine. Sasa upande huu pia uwekwe lami unyooke. Asante Mheshimiwa Rais, kuanzia siku ya leo, yako ya leo hapa Olokurto, Narok North, tukiona barabara sasa tayari maendeleo yamefika na barabara sasa ipanuliwe na inyooke. Haya, DJ weka mziki tumkaribishe rais.